Waangalizi wa ndani katika mkoa wa Arusha imeeleza kuridhishwa na mwenendo wa mchakato wa uchaguzi mkuu mwaka 2015 katika majimbo yote ya mkoa huo, licha ya kuwepo kwa dosari kadha wa kadha. Taarifa zaidi na Ramadhan Mvungi kutoka Arusha.
Baadhi ya changamoto ambazo ripoti hiyo imebainisha ni pamoja na kutokuwepo kwa elimu ya upigaji wa kura na uraia kwa baadhi ya wananchi, mawakala na wasimamizi wa uchaguzi. Baadhi ya wajumbe wa timu hiyo akiwemo afisa mipango msaidizi wa mtandao wa mashirika yasiyo ya kiserikali na yale ya kijamii Angonet, Priska Mwakilasi, pamoja naye mwenyekiti wa kamati ya wadau wa kuimarisha amani APEC Petro Aham, wamesema kwa ujumla utekelezaji wa shughuli za uchaguzi katika vituo na majimbo ulikuwa huru na haki.
Sisi asasi za kiraia na wadau wa amani Arusha tulioshiriki katika utoaji elimu ya uraia na mpiga kura na hatimaye uangalizi au utazamaji wa shughuli za uchaguzi katika vituo zaidi ya 80 katika kata 25 za jimbo la Arusha mjini, tunapenda kuueleza umma na wadau wa uchaguzi kuwa uchaguzi ulifanyika katika mazingira ya amani na utulivu.
Tume hii tulivyoifuatilia kama watazamaji au waangalizi ilizingatia na kufuata misingi ya sheria.
Kwa upande mwingine, wakati vikosi vya askari polisi vikionekana katika maeneo ya jiji la Arusha, mkuu wa mkoa huu Daudi Ntibenda ameondoa hofu wananchi na kuwataka kuendelea na shughuli zao kama kawaida, huku akipiga marufuku mikusanyiko ya ushangiliaji na ushabiki baada ya kutangazwa kwa matokeo ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hali itaendelea kuwa ya utulivu kwa sababu wanaume wako kazini na kazi itafanyika. Tulieni, pokeeni matokeo, shangilieni. Atakayeumia umie nyumbani kwake, lakini sio barabarani.
Mheshimiwa Dr. Magufuli John Pombe Joseph amechaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wakati Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ikiwa imekwisha mtangaza rasmi mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli kuwa mshindi wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakazi wa Arusha wamekuwa na mitazamo tofauti kuhusu zoezi zima la uchaguzi mkuu.
Uchaguzi ulikuwa halali na uhuru na umekwenda sawa sawa. Demokrasia imetumika, hakuna uchaguzi zozote zilikuwa za halali za haki kama za sasa.
Kura zinazopigwa tulizopiga sisi vijana zilikuwa ni nyingi, umeona, afu matokeo yanavyotangazwa, kwa hiyo tunashindwa kuelewa
kwamba alichaguliwa kapita, ambaye hajapita harizike na matokeo. Tuijenge Tanzania kama wazee wetu walivyotuachia hii amani, tuendelee kuiendeleza tu.
Naamini uchaguzi ulifanywa katika misingi ya huru na haki.
Polisi wasingelikuwa wanapita tu kwa vurugu na kwa vurugu, wanaonyesha wanawatishia wananchi silaha zao, kisa kuna nani, kuna rais anasomwa.
Watanzania milioni 15,589,639 sawa na asilimia 67.35 ndio waliopiga kura katika uchaguzi wa mwaka huu. Kutoka hapa katika viunga vya jiji la Arusha, mimi ni Ramadhan Mvungi wa Star TV.